ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watazamaji wetu wapendwa watukufu, tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipindi chenu Ukumbusho wa Leo. Katika hizi dakika chache leo, insha Allah nitamalizia wakati wa mwisho, na kuna nyakati nyingine, lakini hizi ni zile ambazo tumeweza kuzidondoa takriban nyakati 19 ambazo dua unapoomba zinakubaliwa na Allah. Dua tunapoomba zinatakabaliwa na Allah, zinaitikiwa na Allah. Na hii ni ad-dua inda al-istiqaz min al-layli, ad-dua al-warid fi dhalika an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Nasema hii ni dua pindi unapoamka usiku na ukawa ni mwenye kuisoma ile dua iliyonukuliwa, iliyopokewa kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni hadithi ya Ubada bin Samit radhiyallahu anhu ambayo imenukuliwa na Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Anasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man ta'arra min al-layli faqala, yeyote ambaye atashtuka usiku. Yani umeshtuka usiku, ima umeshtuka kwamba umetega saa kwamba unataka kuamka kwa ajili ya kuswali tahajjud, au umeshtuka tu basi ukasoma hii dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mwanzo dhikri. Kabla ya dua kunaleta dhikri, ukasoma hii dhikri, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi. Sema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. La ilaha la sharik, wahdahu la sharika la, yu peke yake hana mshirika. Lahul mulku, ufalmeni wake, walahul hamdu, na sifa zote njema ni zake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye ni muweza kufanya kila kitu. Kisha alhamdulillah, alhamdulillah, sifa zote njema ni za Allah. Wa subhanallahi, na Allah ametakasika. Wala ilaha illa Allah, na hapana mola pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wallahu akbar, na Allah ndiye mkubwa. La wala haula wala quwwata illa billah, hakuna hila wala hakuna nguvu, hakuna hila wala uwezo wala nguvu isipokuwa kwa Allah. Kisha thumma qala, lau utayasema maneno haya. Kisha baada ya kusema maneno haya, bado bana mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anaendelea akisema, thumma qala allahumma ighfir li, kisha akasema ewe Allah nighufirie, nisamehe. Au daa stujiba lahu, au akaomba basi anaitikiwa, dua yake inakubaliwa. Fa in tawaddaa, basi atakaposwali, wasalla na fa in tawadda, atakaposhika udhu, wasalla na akaswali, qubilat salatu, swala yake inakubaliwa. Kwa hivyo huu ni wakati ambao ni nyeti muhimu, lakini mara nyingi tukiinuka mara nyingi wa dua kama hii na dua yani adhkar kama hii kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha kumuomba Allah inakuwa ni muhali, inakuwa ni nadra sana. Kwa hivyo, lakini hii dua tunaweza kuiandika tukaitoa, kwa sababu iko katika kitabu cha Sahih al-Bukhari hadithi nambari 1154. Unaweza kutoa kopi hata kwa ukubwa ukaiweka kwa ukutani, kisha ukaisoma, na inakuwa ni rahisi, kwa sababu hizi ni adhkari za kawaida. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar Wala haula wala quwwata illa billahi. Kisha baada kuleta hii adhkar, omba dua, omba maghfira, swali raka mbili. Hizi zote baada ya hii dua utakuwa ni mwenye kukubaliwa na utakuwa ni mwenye kuitikiwa. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.